Bila yeye wizara haiwezi kuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naenda nitaje malengo machache ya msingi ambayo pamoja na mambo mengine yanaendana na mkataba huu. Kwanza ni kuufahamisha umma kwa ujumla kuhusu wateja wa wizara, aina ya huduma, viwango vinavyotolewa, vinavyotarajiwa kwa huduma zinazotolewa na wizara. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kubadilisha utamaduni na mtazamo wetu wa jinsi au namna ya kufanya kazi. Tutoke sasa kwenye desturi na mazoea, twende kufanya kazi kwa fikra na mitazamo chanya, kama nilivyosema, ya kumjali mteja na kumuona mteja ni mfalme na sio msumbufu. Lengo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuboresha viwango vya utoaji wa huduma zetu kwa wateja na wananchi kwa ujumla wake kwa kuzingatia ubora na viwango vinavyotarajiwa ambavyo vimetajwa katika mkataba wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo lingine ni kuongeza uwajibikaji na weledi kwa watumishi wetu katika kuwahudumia wateja na kuwahudumia kwa muda na wakati ili wateja waweze kupata huduma wanazozitegemea kutoka katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo kwa kweli ni kitovu cha kila jambo katika maendeleo ya nchi yoyote ile. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha kwamba mkataba wetu unafanya kazi kwa ufanisi, wizara imeandaa fomu maalum mbali ya mkataba huu ambayo inafuatilia mwenendo wa utoaji wa huduma za wizara kwa wateja na kupata mrejesho wa mara moja wa namna wateja wetu walivyoridhika au kutoridhika na huduma tunazozitoa.
Mali ya wananchi, sisi tunasimamia tu. Kwa hiyo tujipange kwa hiyo kazi ambayo karibu itaanza. Ndugu zangu, wizara ina timu nzuri sana. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii na ufanisi ili yale tuliyoahidi tuyatekeleze kwa mafanikio ambayo yanatarajiwa na wadau wetu. Kila mmoja wetu, kama nilivyosema siku zote, ni muhimu katika wizara, kuanzia sisi viongozi wa juu mpaka yeyote yule ambaye yuko ndani ya wizara, kila mmoja ni muhimu katika sehemu yake. Tuendelee kufanya kazi kwa yale zile mnaita ni terms of reference, sijui yale majukumu tuliyopewa, tuhakikishe kwamba tunayatekeleza kwa ufanisi. Serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ina malengo ya kuboresha utendaji kazi wa watumishi katika umma, na kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tulivizindua leo vinatoa mwongozo wa nini kifanyike kwa wateja wetu ambao ndio wadau wakubwa. Ndugu mgeni rasmi, mkataba tutakwenda kuuzindua muda mfupi kuanzia sasa umeainisha aina za huduma zinazotolewa na wizara, wateja ambao tuna dhamana kuwahudumia na viwango vya ubora vya kutoa huduma. Na haya ni mambo ambayo tunazungumza kila siku, hata katika mkutano wetu ule wa mwaka tuliofanya tulizungumzia swala hilo, tukasema tuimarishe, tuboreshe mahusiano yetu na wateja. Wakati mwingine unaenda kwenye wizara, unaingia kwenye ofisi, labda singine hatufahamiki, nafahamika mawaziri tu. Sisi makatibu wakuu hatufahamiki. Siku nilienda wizara ya ardhi, nikaingia, nikamkuta jamaa mle anakunywa chai tu. Ananiambia, mzee, kaa hapo kwanza. Sasa mimi nikakaa, nikasema labda wanataka kuniletea chai. Si ndio huduma kwa wateja? Nikasema labda wanataka kuniletea chai. Nikakaa. Wakanisahau moja kwa moja. Hawakunikumbuka tena.
998 na marekebisho yake inaelekeza serikali kumjali na kumthamini mwananchi, yaani mteja, kwa kumpatia huduma bora na kwa wakati. Ili kutekeleza lengo hili la serikali, kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilitoa mwongozo na maelekezo ya taasisi zote za umma kuandaa na kutumia mikataba ya huduma kwa mteja. Mikataba hii kama sehemu muhimu ya utekelezaji wa sera ya management na ajira inalenga kusaidia kuweka mikakati ya utoaji wa huduma bora kwa kutambua wateja wanaopewa huduma na taasisi husika, kuainisha aina za huduma zinazotolewa Na kupambanua viwango vya ubora wa huduma. Vile vile mikataba inapaswa kuainisha njia ambazo mteja anaweza kutumia ili kutoa mrejesho kwa taasisi kuhusiana na kiwango cha ubora wa huduma aliyopewa na endapo ana maoni au malalamiko yoyote kuhusiana na huduma aliyohitaji na jinsi ambavyo anaweza kudai na kupata fidia ili kupewa huduma hiyo kwa ubora na kwa wakati. Ndugu wageni waalikwa, mkataba huu umeandaliwa kwa mujibu wa mwongozo wa uandaaji na utekelezaji wa mkataba wa huduma kwa mteja uliotolewa na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo unaainisha wateja na wadau wetu, unaainisha huduma tunazozitoa na unaweka wazi viwango vya utoaji wa huduma ambavyo vinabainishwa kwa kushirikiana na wadau na wateja wetu. Hivyo mkataba huu utatumika kama njia ya mawasiliano ya kuwafahamisha wateja wetu huduma tuzitoazo na sisi kama wizara kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora na zenye viwango vinavyotarajiwa kama alivyokwisha kuzungumza hapa Katibu Mkuu. Ndugu wageni waalikwa, sote tunafahamu kuwa serikali zilizotangulia pamoja na serikali ya awamu ya sita zimekuwa na dhamira ya dhati na juhudi za makusudi za kukuza na kuchochea kiwango cha uwajibikaji katika utoaji wa huduma na kuwaletea wananchi maendeleo katika nyanja mbalimbali. Kipimo kizuri cha uwajibikaji kinatokana na kiwango cha kutimiza ahadi zinazotolewa kwa wateja kama zilivyoainishwa katika mkataba.